Kutoka kaunti ya Taita Taveta hadi kaunti ya Embu ambapo madaktari kutoka kaunti hiyo ambao wamekuwa wakigoma kwa kipindi cha wiki 2 zilizopita wameanza kurejelea majukumu yao baada ya serikali ya kaunti kukubali kushughulikia matakwa yao kuhusu mazingira duni ya kazi. Madaktari hao walitangaza kusitisha mgomo huo kufuatia kikao kati yao, serikali ya kaunti na muungano wa madaktari nchini KMPDU. Akizungumza na wanahabari katika kaunti ya Embu, naibu katibu wa kitaifa wa KMPDU Dr. Dennis Miskellah alisema kuwa serikali ya kaunti imekubali kuanza mara moja mchakato wa kuwapandisha vyeo madaktari pamoja na kutangaza nafasi nyingine za vyeo vilivyo wazi.
Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong.
Viva KMPDU, viva! Viva! Long live union, long live!
Viva!
We had been on strike for 14 days, and the issues we had raised, number one was the issue around delayed and denied promotions. The other was the acute shortage of healthcare workers in the hospital. Then there was the non-remittance of statutory deductions. And finally was the casualization of the engagement of the doctors, where the county was engaging doctors on locums and paying them a fraction of the salary of the others. Wafanyikazi wa afya, madaktari walianza kuingia kazi jana. Mimi niliingia kazi jana, mliona huko nilikuwa kazini, na leo pia wanaingia, na ningependa kuambia wagonjwa wetu kwamba hospitali imefunguliwa, rudini msaidike, msiteseke huko nje, msikufe huko nje, usiende private uuze ile ng'ombe yako ndio upate matibabu. Na madaktari wamerudi, na wajue kwamba kila wakati wanapotuona tumefunga hospitali, si ati tunawachukia, si ati hatuwapendi, ni kwa sababu wakati mwingine tunasukumwa sana mpaka inabidi tufanye jinsi tunavyofanya, si furaha yetu. Na kama kuna mtu ameona kama hii shughuli yetu imemkosea, tunaomba msamaha.